Masagara, nini nakusumbua hivi bwana?
Si jamaa barakoa.
Amefanya nini?
Amefunga, the last time alifunga ilikuwa 2024.
Ala?
Chelsea wanafanya kijana anang'ara mpaka anafunga mapua. Kijana mwenye afungange hata kwa training hajaifunga. Training peke yake afungange. Leo ati ako mpaka na assist. Hizi ni game gani hizi? Mbona basi hizi game wameweka usiku? Na haribu zingine nakuja kuona ati kijana wa barakoa amefunga bao. Bure kabisa. Sasa umeona hata hiyo bao amefunga. Bao ingine fake sana. Bao za kuslide.
Bao ni bao.
Bao za kuslide. Unaona ile sasa anazifunika wewe? Umeona wenzetu wanazifunika? Ni mbaya. Lakini huyu akifika bao kama 10 za Premier League. Ya alifunga last year ama nanganya?
Si ni kweli?
Si alifunga last year.
Eh.
Tena amefunga hii mwaka.
Eh.
Hatujui next gani.
So unajaribu kusema nini?
Alifunga 24 ama 25.
Eh.
Shida yetu palilikuwa. Najua shida yetu palilikuwa kama sisi fan wa Chelsea, Manchester United. I know where the problem was. Eh? Si hatukuwa na Brufen yetu Caicedo.
Eh.
Hatukuwa na Brufen yetu Cole Palmer.
Si ndio?
Hatukuwa na Brufen, hatukuwa tumekunywa Brufen vizuri. Nataka kuambia hivi, next time tukiingia hapo Emirates, sitakuwa tumekunywa Brufen. Si Caicedo atakuwa amekuja amekunywa Brufen vibaya sana.
Sana. Sana.
Nataka kuambia hivi, tuta support Chelsea. Next time lazima tuta support Chelsea mpaka tutoe Wajackoyah hapa juu. Tutatoa Wajackoyah hapa juu. Na umeona kidogo Garnacho waue. Kidogo Garnacho waue, hizo nduki ni gani Garnacho? Huyu hata huyu Garnacho achunguzwe. Hata huyu Garnacho achunguzwe. Inakaa alitumia leo Garnacho, inakaa alikunywa Brufen. Inakaa leo Garnacho hata yeye alikunywa Brufen. Juu next naona hata Estevao kidogo auwe timba. Estevao, hii kikombe naona iko huku mbele. Hii kikombe ijaenda. Hii kikombe ijaenda. Hii kikombe iko pali pazuri. Hii kikombe iko pali pazuri. Najua tukiingia hapo Emirates tutakuwa tumekunywa Brufen vizuri. Brufen itakuwa kwa wingi. Brufen itakuwa kwa wingi na tutaonyesha. Ati wabebe Carabao, hata the last time Arsenal ilibeba Carabao hata unakumbuka? Hata unakumbuka the last time Arsenal ilibeba Carabao?
Hapana. Hapana.
Bwana, watu wa Arsenal wakisemanga North London is red ama London is red, ni ukweli. London nzima, London nzima ni nyekundu. Na umejiona leo bwana, tumepiga Club World Cup champion, tumekanyaga shingo ya Club World Cup champion. Tuliwaambia bwana, hatuwezi pigwa na Chelsea, hatuwezi pigwa na bibi zetu. Chelsea hata hawezi kumbuka alipiga Arsenal mwisho lini. Na Saliba je? Na William Saliba, Saliba amekuwa William Saliba Messi, William Saliba Messi. Bwana Saliba leo, Saliba leo ni kubaya watu wangu wa Arsenal, ni kubad. Tulisema raundi kubeba lazima vikombe zibebwe, lazima vikombe zibebwe na kupigwa, kupigwa, maybe salute, maybe salute. Hatuwezi pigwa na hii Chelsea, hii timu ndogo hii, hii timu ndogo hii, timu ni hii London bwana. Ndio ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda, kwani iko nini?
Alejandro Garnacho wapimwe. Alejandro Garnacho wamedai nywele kama mzee wa 79 years old. Achunguzwe na apimwe jameni. Hapana bwana. Yaani Garnacho ame make sure ako na ile winning spirit. Ako na ile roho ya kuchezea timu kama Arsenal, timu imezoea kushinda magame zao. Amefunga bao ngapi? Bao mbwekse. Karibu apige hat-trick. Ametaka ku make sure Chelsea inaingia finali, lakini Chelsea wamezoea boda boda. Endeni mtrain, wameenda saloon. Endeni mtrain, waenda kuendesha pikipiki. Saa ngapi wa train jameni? Garnacho toka Chelsea, kimbia. That team is not for you. Yaani ume make sure kwamba Chelsea atashinde 2-0 pale Stamford Bridge. Bao zako ngapi? Lakini Chelsea huyu jamaa wenyu anda Sanchez, Cucurella, hakuna. Hao ndio wamecost Chelsea. Na ni furaha yangu kuona timu yangu Arsenal juu pale Emirates hamtoboi. Ni mbaya.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada mafans wa Chelsea, Chelsea muache kulia, Chelsea muache kulia. Asanteni sana. Chelsea muache kulia, ati Oje Mua yuko, ati Caicedo yuko, ati Gusto yuko. Kwani hao ni maplayer wa Chelsea? Kwani hao si maplayer wa Chelsea? Ni maplayer wa Chelsea, na tunaomba sana wakuje Emirates Stadium. Tunaomba sana wote wajibebe kwa basi yao, maplayer 45 wakuje Emirates Stadium. Hii team tumeoa bwana. Chelsea haijawahi piga Arsenal since 2018. Chelsea haijawahi piga Arsenal since 2018. Kwani mara kwanza watupiga leo? Kwani mara kwanza wanapiga Emirates Stadium? Na pale Emirates Stadium ni kumalo kumalo. Adui ni Chelsea na Manchester. Na leo walikuwa pamoja. Leo walikuwa pamoja. We continue hii Carabao bado haijaisha. Kuna second leg. Chelsea lazima iuliwe. Lazima iuliwe. London ni hii. Team London ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Halo. Mwenye atashinda ashinde. Mwenye atashinda ni Arsenal itashinda, mwenye atashinda ashinde. Mimi niko nyuma ya Arsenal kila siku. Chelsea ni nani? Chelsea ni wamama. Sitaki kucheza finali na wamama.
Wacha Arsenal ishinde na kucheza finali na watu wanaume. Chelsea ni wamama, Chelsea waende mtaani. Chelsea wakina nani?
Sanchez, wewe ni paka sana. Injury ya siku 2 na unarudi ukiwa Onana. Wewe ni umbwa sana. Hizo ni mistakes ngapi umetufanyia wewe? Unakuanga na kichwa yako inakuanga sawa wewe Sanchez. Eh? Utafute translator kwambie nini ninasema. Wewe ni chizi. Kama si wewe tungekuwa tushafunga hiyo Arsenal na sisi tungekuwa tumefungwa. Unafunga funga aje mabao za upuzi? Ona hii kondo. Sisi tungekuwa tushapiga hii Arsenal. Kama si wewe Sanchez. Wewe Sanchez utafuata babako Maresca na huko tutafutiwe kipo mwenye kona akili. Juu Sanchez kichwa maji sana.
Chelsea ujinga isiwadanganye ati mkuja pale Emirates Stadium. Ujinga kwa akili yenu isiwadanganye mkuja pale Emirates Stadium jamani, ati mjipige kifua mtapiga Arsenal Emirates Stadium. Uzuri mko na historia, mko na records. Pale Emirates Stadium the last time mlishinda. The last time Chelsea ilishinda pale Emirates Stadium, mlikuwa na striker kama kina Atidan Drogba. Lampard alikuwa midfielder wenyu. John Terry alikuwa defender. Peter Cech alikuwa goalkeeper. Haina haja sasa muappeal tu kwamba hii game msicheze, muende mmeze Brufen huko, tupatane na Man City. Atasikia Man City wanapiga kifua finali ati ni yao. Naye anambia ni yenyu. Semenyo huyu ni agent wa Arsenal. Tumemtuma tu awapeleke finali, mfurahie, alafu Havertz akanyage shingo. Amalize. Bana Kepa anacheza tu game finali ni David Raya. Bana Bryce kombe ni Arsenal.
Hii ni Arsenal.
Si champe.
Ah, yote.
CPL.
Takataka yote.
FA.
Wameze Brufen.
Si mpaka Carabao. Si ni mbaya. Chelsea bana muandike tu appeal kwamba msicheze game ya nini. Ni mbaya.
Mababy girls wetu guys tena wametoa suruali majamaa. Kila time tukipatana lazima watupee majamaa. Wataki kujua kama wako nyumbani, hata waogopi wazazi guys, wanatupatia tu. Wanapiganga kelele before the game, but after the game wanatulianga tu juu tunawapeanga tu vizuri venye waliitisha guys. Mumeona Chelsea tulikuwa mtu 11 kwa uwanja na nyinyi mlikuwa mtu 11. Hakukuwa na red card, game ilikuwa free and fair mkiwa nyumbani. Tumewadinya vibaya sana.
Shida inaingianga watu wa Man U wakianza kusupport timu nyingine, kila mtu asupport timu yake. Wakati walianza kusema tuko nyuma ya Chelsea, hapo ndo tulianza kupigwa. Kila mtu sasa ashughulike na timu yake. Tuko na mashida mingi, hata nyinyi mko na mashida mingi, mko pamoja na Real Madrid. Kila mtu ako na mashida zake, kila mtu asupport timu yake. Sasa si ati hatukuwa tunajiweza, lakini mkiingia shida ikakuja. Muachane na kila mtu asupport timu yake. Ai, kila mtu asupport timu yake.
Cole Palmer apimwe. Cole Palmer kijana wa baridi achunguzwe na apimwe jameni. Aya, hapana bwana. Cole Palmer ni muoga. Yaani Cole Palmer wakati anajua tu kwamba anapatana na Arsenal hivi. Iko ni Stamford Bridge, iko ni Emirates Stadium, huwa ana fake ugonjwa. Mara leo sijui tunasikia kukohoa, mara sijui niliumia kwa training, mara sijui nilijikata kidole kwa nyumba aje bwana Cole Palmer. Cole Palmer ungekuwa Chelsea leo ingepiga Arsenal. Sababu Garnacho ameweka effort zake zote, lakini hako na mtu wa kumpea pasi apige bao 4, Chelsea ishinde 4-3. Cole Palmer ambia watu wa Chelsea ukweli kwamba wewe game yote Arsenal utai participate. Na uambie watu kwamba game unacheza lazima Chelsea ishinde. Bana Cole Palmer kumbe ni muoga, anaogopa Arsenal jamani. Na nasikia ndio main man wa Chelsea. Sasa kama main man anaogopa, unategemea Estevao ile mafanye kitu? Ah, Chelsea ana kweli.
Kelele iko karibu kuanza majamaa, tukiitwa Set Piece FC majamaa. Sasa tumewashinda, walikuwa wanapiga kelele hapo hivyo awali, but sasa tumewapiga, wataanza kutafuta excuse wakituitanga Set Piece FC majamaa. A win is a win. Tulikuwa mtu 11 kwa uwanja, mlikuwa mtu 11. Mlikuwa na hiyo chance ya kufunga hizo set piece. Chelsea, sisi ni Arsenal majamaa. Hata muitwe world champion, sisi ni Arsenal wale wale. Mlitufunga lini mwisho? Mlitupiga lini mwisho by the way Chelsea?
Hii ni saa 7 na dakika 6. Sijalala juu nilikuwa nataka ni witness. Nasikia ati hao watu wakipewa red card ndio wanachezanga sana. Eh? Nasikia ati wana drawing na watu wakiwa na red card. Leo sijawaona, leo sijawaona. Hata hizo mabao Garnacho tumefanya kumuonea huruma. Tumefanya kuonea Garnacho huruma. Huyu jamaa amesuffer. Alikuja kusuffer, alikuwa anasuffer Manchester. Sasa ameenda Chelsea anasuffer zaidi. Tumesema tu acha afunge. Kepa si ni wao. Kepa si anakuanga kipa wao. Amesema wacha waachie Garnacho juu ni ndugu bado. Si mbaya. Na tumesema hatuwezi waibisha, hatuwezi wachapa tatu mtungi, hatuwezi wachapa kwa kiwanja wao tatu mtungi, wacha wafurahishe mafansi wao. Si mafansi wao walikuwa wamekuja kujionea tukifanya nini tukishinda. Walikuwa wamekuja kujionea tukiingia wapi? Finali. Sisi tushaingia finali. Nilikwambia timu kubwa moja ilicheza jana, Jana which is was Man City ikashinda. Timu nyingine kubwa ilikuwa inacheza leo ambayo ni Arsenal, already iko finali. Hii Carabao ni yetu. Ni yetu.
Victor Gyökeres apimwe. Victor Gyökeres striker Arsenal achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Hey. Eh? Yaani bao gani hiyo? Nasikia mnasema ati yeye amefunga tap-in. Ni sawa amefunga tap-in, lakini si mlisema ati afungange mabao. Nani amefunga leo bao jameni? Hapana bwana. Eh, huyu jamaa nani mnyama? Eh? Ati yeye afungange bao, amefunga bao pale Champions League. Amefunga mabao pale EPL. Amefunga bao pale Carabao Cup leo against Chelsea. FA Cup ndio imeanza juzi, si bado kuna mwendo. Bwana Victor Gyökeres ni huyu jamaa hapana bwana. Yaani the moment anafunga bao lazima timu yake ishinde bao. Yeye anaanga mambo na individual performance. Haja yake ni timu yake perform bana. Ati oh Victor Gyökeres afungange bao. Kazi yake ni kufunga nywele. Eh? Leo ama disapprove. Kama angefunga bao tungeshinda, ingesha 2-2. Lakini juu ni Victor ana ai huyu jamaa nani mnyama bwana. Hapana bwana. Ati oh jamaa anavanga jeans kwa uwanja. Ati oh anavanga gumboots. Kwani leo hakuwa amevaa? Alingoja Chelsea ndiye asivae gumboots na jeans. Ah, ni mbaya, hii timu ni mbaya, tupime bwana.
Champions of Europe, you'll never sing that, you'll never sing that. Champions of Europe, you'll never sing that. Mmetupata leo tuko wanyonge, kama hatuna watu wetu, tutakuja kwenu. Hiyo bao moja tutapata, tuende draw, tuwashike draw, tuende mapena, tuwatoe mtoke kwa vikombe venye mmezoea. Eh? Sisi Chelsea hatutishwi. Kama tumeshindwa yes, lakini Garnacho, Garnacho, you have won our hearts. Sisi tunasema tumeshindwa, lakini Garnacho ametubeba. Msituambie tukikuja kwenu Emirates tutakuwa na kila mtu na nyinyi wote mtalia. Sisi kama Chelsea timu kubwa wa Champions, vitu nyinyi hamjawahi beba, hamwezi elewa. Hamwezi elewa. Mnarukaruka huku na si kikombe mmeshinda. Ni kikombe mmeshinda. Haya basi bebeni kikombe. Mmebeba kikombe basi. Mmebeba kikombe. Haya.
Sasa mimi wacha niwaulize swali moja. Anasikia tu watu huyu kocha amekuja na visasha. Ati hii ni timu game ndogo. Hii ni game. Kocha ashaanza kujichocha mapema. Kocha hapa ni England. Hapa sio Championship. Ukuja tuna hiyo kelele yako tunakuzima. Sisi kama Arsenal tunakuzima na bado hujakanyaga Emirates. Hapo ni Stamford Bridge tumezoza hivyo. Na je tukikanyaga Emirates, ukikanyaga Emirates itakuwaje? Wewe umeona Zubimendi? Umeona Zubimendi, baba Zubimendi? Nasikianga ati oh, ati huyu kocha anasema ngo, hii ni timu ndogo, ati Arsenal ni game ndogo. Wapi? Welcome to England. Welcome to EPL. This is Arsenal, the mighty Arsenal. Kwani wenya nini?
World champions wa gani hawa? Fake world champions. Umeponea tu na umekuwa Stamford. Tupatane Emirates. Hapo ni kichinjio. Hapo mkiingia hamtoki. Hapatoki mtu hapo. Tupatane Emirates Stadium. Hapo kwenyu tumewahurumia. Next Emirates ni ngapi? Mkifuata wenzenu huko.
Ben White apimwe. Eh, hapana bwana. Ben White defender Arsenal achunguzwe na apimwe jameni. Yaani kusema kweli jamaa ameishi kukaa bench. Akasema customer wangu ni Chelsea. Nakumbuka time tulipiga Chelsea bao 4, alipiga bao ngapi? 2 peke yake. Akajua leo kuna Chelsea, akasema coach tafadhali. Coach tafadhali, wacha Calafiori na Hincapié fake injury, mimi nianze game. Na si happen. Amepiga bao bwana, set piece. Ah, hapana bwana. Tena kapigia Victor Gyökeres assist. Ah, Ben White wewe pia wewe ni kama wewe ni Chelsea ni customer wako. Yaani wewe ulisema tu coach tafadhali. Akakusikia. Unataka ku make sure Arsenal inacheza finali against Man City. Si kucheza tu finali kubeba. Hapana, ama players Arsenal wachunguzwe na wapimwe. They are overdoing. Yaani hamchoki. EPL mko pale mbele, Champions League mko mbele, Carabao mko mbele, FA mko mbele, hamchoki? Haya wapimwe bwana.
Wapewe Brufen.
Hiyo ni first half. Arsenal ashapiga mtu bao moja. Lakini kitu inanishangaza na hii Arsenal, yaani kona zote za Arsenal ni kama pena. Yaani ukiona Arsenal imepata kona, ai, jua hiyo ni kama pena. Lakini kitu inanifurahisha second half, mimi najua hii Chelsea lazima itupe furaha. Najua Chelsea lazima itupe furaha. Hapa najua bao ni 3-1. Hapa Chelsea, ai Chelsea nayo lazima ipige mtu bao 3. Hii nayo game lazima iishe 3-1. Ai Arsenal haiwezi win leo. Haiwezi win leo, abaje sasa. Bora tu mzuie kona.
Eh? We imagine, we ni mwanaume, uko na ndevu, eh? Uko na ID, uko na watoto, unalipa rent, alafu unaulizwa mbele ya wanaume wenzako, we ni wa timu gani? Unajipiga kifua.